Baada ya kutoka mahakamani alikotumia muda wake wote asubuhi ya leo, mbunge wa Makadara Gideon Mbuvi alijiwasilisha katika afisi hizi za mafunzo ya ujasusi mchana wa leo, ambako alihojiwa na kuandika taarifa. Baadhi ya madai yanayomkabili ni kuhusika kwake katika biashara ya ulanguzi wa dawa za kulevya, hasa baada ya kutajwa na Waziri George Saitoti bungeni. Na baada ya kuandikisha taarifa hiyo na kuhojiwa chini ya maafisa wa ujasusi, mbunge huyo anayetambulika kwa jina la utani kama Mike Sonko alikuwa na lalama dhidi ya madai hayo kwa serikali.
Na ningeomba hiyo ripoti ya Ranneberger ichunguzwe vizuri. Sidhani kama hiyo ripoti imeletwa kama ni ile ya Ranneberger ambayo amepelekewa. Na uvumi ambao tuko nao, tunasikia ni grupu ya maconman ambao wamepeleka hii ripoti kwa Ranneberger wakisema sisi wabunge tuko above the law, wakapewa pesa ile walipewa. Kama ni uchunguzi, ningeomba maafisa wa polisi, ile nyumba yangu inasemekana iko Moi Air Base Eastleigh, kama ni uchunguzi wa kweli wangeenda watu wa pale ndani wakamatwe.
Aidha, alikana kujuana na baadhi ya waliotajwa kama washukiwa wenzake wakuu kando na maafisa wa jinai wakati huo.
Kabogo nimemjulia ndani ya bunge, sijakuwa na uhusiano na yeye. Na kitu cha kushangaza kabisa, kujua ripoti ni ya uongo kumaliza vijana kisiasa. Inasema afisa wa CID anaitwa Kimathi na Kiragu, nilikuwa nafanya biashara na wao. Huu ni uongo mtupu.
Na baada ya mbunge huyu kutajwa kama mshukiwa wa uuzaji wa mihadarati katika orodha ya Waziri Saitoti, Mbuvi amesisitiza kwamba kamwe hatojiuzulu wadhifa wake na atatekeleza jukumu la kuwasaidia wakazi wa Makadara. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.